Kwa majina anaitwa waziri, waziri wa kugawanya Kenya, natoka kule Bungoma. Nitaanza na mada
Medai sauti bwana.
Nitaanza na mada ya bipartisan talks. Hakuna bipartisan talks kwa sababu hii kitu imekuwa na ila kwa muda mrefu, na ukiangalia kiini yake hasa hawa upande wa Kenya Kwanza ni kama walikuwa wanataka kutrap baba, lakini baba ameshawaona. Na ikicollapse hatuwezi laumu mtu mwingine, hakuna wa kulaumiwa, ila tu ni kurudi kwa maandamano. Hakuna haja ya kulaumu au ulaumu baba ati kwamba hii maandamano hii nini bipartisan talk imecollapse, usimlaumu, tunarudi tu kwa maandamano. Haya, upande wa magaidi, terrorism, Ruto unaota, you are daydreaming while walking. Unasema kwamba unaweza maliza Al-Shabaab. Mbona hapa tu hapa Lamu, Tana River wamekushinda na unasema unaweza maliza Africa? Think twice or look before you leap. Haya, wacha niruke kwa ile point ya kugawanya Kenya sasa. Nchi kama Germany,
Jaduong'
Germany ilikuwa West Germany na East Germany. During those time immemorial, kulikuwa na falsafa ya watu wengine kunyanyaswa na watu wengine. Vile Kenya sisi sana sana watu kutoka upande wa kule wanga tunaita kwamba hatuko Kenya, kwa sababu regime ikiingia inakuja na sera zake inatufinya sisi huko Waluhya na Wajaluo. Wacha niongee bwana, ama ukuje ongee. Tunafinywa. Hii kesi imekuwa kotini na huyu jamaa amelia akasema kwamba zile kabila za upande wa kule tunaona kwamba tuko Kenya kwa sababu kura zikija zinapigwa vizuri, Raila ananyang'anywa, kazi inapeana wengine, sisi tunaendelea kuumia tu, njaa, kazi hakuna. Watoto wetu wamesoma vizuri, wengine ni masters, ni ma university material, lakini hakuna kazi. Na mtu mwingine hata hajamaliza form 4 anapewa kazi mzuri. Ndio mada mzuri ya yule jamaa kwenda kotini ya kuwa kwamba Kenya ikaonywe kuwe nchi mbili, ili hawa watu wenye wanajiona kwamba ni wenye nchi wabaki na nchi yao, na sisi wale ambao wako tunanyanyasa kila wakati kila wakati tangu freedom tupate nchi yetu na tujitawale, ama si kweli?